Haya tunaweza tukasema yalipotea kwa sababu yaliongozwa na upinzani, lakini Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuthamini na kwa kutambua kuwa maendeleo hayana chama, maendeleo makubwa yamefanyika Dar es Salaam na Arusha, na hiki ndio kitu pekee ambacho kimewavutia ndugu zetu ambao walikuwa upande mwingine. 2015 tulikuwa tunapigana nao kutokana na mafanikio makubwa ya awamu ya tano na upepo mkubwa wa kisulisuli, wakaja wakajiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme ndugu mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anathamini kuwa maendeleo hayana chama. Alikuwa na uwezo wa kupeleka maendeleo pale ambapo CCM imechaguliwa tu. Leo wapinzani wasingejiunga na sisi, lakini maendeleo tumepeleka sehemu zote, kona zote za Tanzania. Wanaojua ukweli wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Miaka 43 oye! Lakini ndugu vijana wenzangu, tunatimiza miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi. Asilimia kubwa hatukuwepo, lakini tumenufaika na tunaendelea kunufaika na CCM kuendelea kuisimamia serikali, CCM kuendelea kuongoza serikali. Leo tunajivunia taifa letu lina amani, lakini leo tunajivunia taifa letu lina muungano. Leo tunajivunia taifa letu ni wamoja, lakini leo tunajivunia chama chetu na nchi yetu imeendelea kuimarika kidemokrasia ndani na nje ya nchi. Ndugu zangu watu wa Arusha, mwaka 2015 tulichagua mbunge Mufilisi hapa. Tume hiyo hiyo ndio ilimtangaza, ambayo leo wanalalamika, wanazunguka kwamba wanataka tume huru. Usingekuwa na tume huru, asingekuwepo yule mbunge Mufilisi katika jimbo hili la Arusha mjini. Kulikuwepo na tume huru, mawazo ya Watanzania yaliaminiwa, mawazo ya wananchi wa Arusha mjini yaliaminiwa, ndio maana yeye alikuwepo. Sasa asubiri kwamba CCM tushajipanga na tumeamua wapangaji wote muda wao wa kodi umekwisha, mwenye nyumba anataka nyumba yake. Tumedhamiria kushinda kwa aina yoyote, kwa sababu utekelezaji wa ilani umefanyika. Leo wanashirikiana na nchi zingine kuhujumu Tanzania. Tuna mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge kwa ajili ya kufua umeme. Wakati shughuli zinaendelea za mradi ule, wanatokea wanapiga kelele, oh, pale kuna mamba mengi mtawaua. Leo sisi tumekuwa na ujamaa na mamba. Mamba na sisi wana faida gani? Ili mradi shughuli za maendeleo zisiendelee. Lakini niwaambie, wanacho wanachokitafuta, wanacho lakini hawawezi kukipata. Ajenda yao kubwa ndio mjaijua. Wanataka kuungana na mataifa magharibi kutuletea ushoga Tanzania. Ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali. Ndio maana mbunge wenu wa Arusha mjini anapenda sana kwenda mahabusu, tunajua anafanya nini. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali kile alichokipenda anachopenda kufanyiwa kule mahabusu ndio ikawa tabia ya Watanzania. Mila na desturi za Watanzania tunazijua, umoja wetu tunaufahamu. Tuwapige vita leo, tuwapige vita leo. Arusha wewe!
Mahabusu wewe! Asante mwenyekiti wa Dar es